Okay, welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV. Nakukaribisha sana mtazamaji wa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana inavyostahili, na mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na mbarikiwe sana kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. Tumekuwa tukiwaletea mambo mingi na watu wengi ambao wamepitia mambo na watu ambao wanaweza kulainisha mambo ili watu wakaweze kusaidika, sababu kazi yetu ni hiyo. Niko na mgeni hapa ambaye anaitwa Wairimu na ako na story kidogo anaweza taka kusaidiwa. Kwa hivyo tutaendelea na yeye na Mungu atatubariki. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Lucy Wairimu.
Lucy Wairimu. Ya, hebu salimia watazamaji wa Wanaivasha TV.
Habari yenu. Mi naitwa Lucy Wairimu kama ndivyo nimesema. Ama ukitaka unaweza niita Starlight because I'm a light and I'm a star. Yeah. Hapa ni Wanaivasha TV na ninawaambia ni asanti kwa kuwa pamoja na NDUNG'U WA NAIVASHA.
Asante sana. Kwa hivyo tunawakaribisha sana muweze kuwa pamoja na sisi. Asanteni sana. Tuko na Wairimu hapa. Wairimu alikuwa na shida ya mguu. Alikuwa na shida ya mguu, lakini anasema Mungu amemsaidia kwa sababu ya mahali amefika, kwa sababu anaenda akipona. Hata ni leo tu nimeona hana mti. Kwa hivyo unatembea.
Natembea.
Okay, unasema ni nini ulifanya mguu?
Nilikuwa na hip dislocation. Na niligonjeka kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana, yani uchungu ilishinda ikinikaba. Yeah.
So uli dislocate ukiwa wapi? Ukiwa shule ama ukiwa wapi?
Nilidislocate nikiwa shule, tukiwa class 6 before coronavirus ingie.
Uli dislocate ukifanya nini?
Sijui, I don't know exactly. Sijui yani, sijui.
Na ulijuaje uko na hiyo shida ya mguu?
Nilianza kujua kwa sababu nilikuwa naambiwa na watu wengine nina limp. Nina limp. Some walikuwa wananiuliza kwani umerepiwa ndio una limp? Na wengine wanakuuliza kwani ni nini ulifanya mguu juu unatembea like funny funny. Yeah.
So ulijua na watu, si ndio? Sasa watu wakakwambia kuna vile unatembea, wewe hauko unajua?
Mi sikuwa najua, lakini nilikuwa nahisi uchungu, lakini sikuwa najua venye ninatembea.
Okay, hauko unajua unatembea funny.
Ni uchungu tu nilikuwa nasikia.
Haya, kutoka hapo kukaendaje? Ulienda hospitali?
Nilienda hospitali, nikapigwa picha kadhaa, wakaniambia ni ukweli niko na hip dislocation na itabidi nifanyiwe upasuaji, yani operation, ndio itibiwe, mguu yangu itibiwe, irudi sawa. Na nikakuwa na hofu sana kwa sababu sijaipitia, yani my entire life sijaipitia nini hii shida kama hiyo. So nilikuwa tu nastuka na ninalia tu hadi nikikalia gari niende nyumbani. Nilikuwa tu ninalia, ninauliza mamangu, ni ukweli nafanyia operation ndio nikuwe sawa? Mamangu alikuwa hata ananiambia ni ukweli itabidi, si ati ni kukataa ama ni upende usipende itabidi kwa sababu daktari wanataka kukurudisha sawa.
Sasa ulifanyiwa operation?
Nilifanyiwa operation na nikakaa sana. Even kulikuwa kuna masaa ilifika sikufanyanga KCPE. Na niliendanga tu kufanya, tulikuwa tumebakisha one week tufanye exam. So wakati waliniambia ni one week, niliendanga shule like on Wednesday na tukafanya, nikawakuta wakifanya round test. So tukaendelea na round test. Yeah. Na kuendelea na round test, nilifanya yani I did well in that round test. Na ilikuwa my first time because nilikuwa nasema nikiomba Mungu, juu wewe ndio umenifanya nikuwe hivi na uliona ninaweza hii mzigo yote. So nifanye nipite hii mtihani ya KCPE.
After sasa nimepita, nilipita by the way, hata kama sikupata marks yenye nili expect, nilipita na wakaniambi na nikaenda nyumbani, but nilifanyanga KCPE, nilikuwa na uchungu. Nilikuwa na uchungu, so nikaenda clinic, nilikuwa naenda clinic kadhaa. So hii ugonjwa imenifanya hadi sijaenda shule, ndio mimi mnaniona hapa sijaienda shule.
So hiyo kitu imekuaffect mambo na shule. Haya, kufika hapa saa yuko?
Sahii niko ninangojea kuingia form 1.
Okay, ili affect namna gani?
Ilini affect kaa saizi siendi shule. Saa pesa zenye wazazi wangu walitumia kunipeleka hospitali ndizo zingekuwa zimenipeleka shule juu walichukua loan. Ndizo zingekuwa zinanipeleka shule. Yeah.
Kwa hivyo sasa walichukua loan, ile pesa wangekupeleka shule wakakupeleka hospitali. Kwa hivyo mambo na hospitali, hiyo mambo imeisha ama?
Bado haijaisha kwa sababu siwezi sema imeisha, lakini iliisha, lakini naenda clinics, checkups yani.
Okay, pia wewe uliniambia wewe ni muimbaji. Una nyimbo ngapi na ulianza lini kuimba? Ulijuaje wewe ni muimbaji ama mambo na uimbaji iko namna gani kwako?
Si, yani nimeandika wimbo kadhaa, but ninafikiria kurudia old schools. Hizi nyimbo za akina Mariah Carey, akina Whitney Houston, hizi old school love songs za wazungu. I do love English so much and that was my best subject in school since when I was a kid. So yeah, ninapenda tu hizo nyimbo. Wimbo tu ya Mariah Carey, and my mom and dad are supporting me in this, my siblings as well. They always give me strength na ya kung'eng'ana kuimba. Na I love English music a lot. I found my talent when I was in class 2. Yeah.
So nyimbo zako ni za kizungu. Umefikisha wapi mambo na uimbaji? Umetoa, kuna wimbo umetoa ama ndio unajitayarisha kutoa ama unataka namna gani?
Hakuna wimbo nimetoa, lakini kuna wimbo nimekopi. Mariah Carey. I don't know who she sang it to, but nimeichange ikakuwa ya Mungu. Inaitwa I Can't Live Without You, but I call it, mi naita I Can't Live Without You, Lord.
So unataka kwanza usome ama unataka urekodi kwanza?
I was thinking of going to school next year, so munisaidie niimbe for this 4 months or 5, 4, 5 months, munisaidie kuimba, niimbe at least hizi miezi zimebaki zangu kwenda shule, nikuwa at least niko na wimbo nimeandika pale, niko na pesa nimejiwekea. Alafu tena muendelee mkinisaidia na talent yangu, munisaidie na kwenda shule. Yeah.
So kabla uende shule hiyo miezi 5 umesema unataka kwanza urekodi wimbo au sasa uende shule. Haya, sasa unataka watu wakusaidie namna gani?
Munisaidie na pesa na munisaidie na maombi sana sana because there's strength in prayers. Yeah.
Okay, so unasema wewe ni mwimbaji na bado uko shule na unataka usaidiwe uweze kurekodi na uweze kusoma, sababu ile pesa ya kusoma ulienda hospitali nayo. Kwa hivyo hautaki kusaidiwa mambo sasa na hospitali.
Sitaki kusaidiwa na hospitali juu Mungu ameniwezesha na I thank everyone for being there for me, especially my mom and dad. They've been there for me and even God too. Amekuwa hapo hizo wakati zote, amekuwa hapo. So I thank God so much. I thank him and I love him so much. And this song I dedicate to him, telling him that there's no way I can ever live without him.
Okay, sasa nataka uimbe hiyo wimbo, utaimba saa hii kidogo ili watu wasikie wajue ni ukweli. Haya, hebu imba hiyo wimbo kidogo.
No, I can't forget this evening to know my face as I was leaving. But I guess that's just the way my story goes. 'Cause I always smile, but in my eyes, my sorrow showed. Yes, it showed. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrows, when I had you there, but God, I let you go. And now it's only fair, but I should have let you know what you should know. I can't live a minute without my Lord. I can't live anymore. Can't live a minute without my God. I can't live anymore. No, I can't forget this evening. You've known my face as I am leaving, but I live anymore. Oh. Thank you so much.
Ah, kumbe hiyo sauti iko sawa sana. Ukichuaza ukitrain sauti utakuwa zaidi. Kwa hivyo nimesikia wewe ni mwimbaji kabisa. Umesema umeigeuza ikawa gospel.
Yeah.
Ah, Mungu anaweza saidia sababu Mungu ndiye anatengenezaga njia na mambo yote inakuwa sawa.
Amen.
Unaweza kuta kuna mtu atajitolea akulipie studio, mwingine ajitolea akulipie shule, lakini sasa sana sana wewe umgoje Mungu na mambo yote itakuwa sawa. Hebu sema kitu ingine.
Na pia naeza sing love songs na napenda kurepeat, naeza penda tu one day and dream yangu ni kurepeat hizo songs zote, nizirepeat because no one, sijaisikia mtu akizirenew, so mi naeza taka tu kuzirenew, yani nikuwe tu the best, yani nataka kuwa nikuwe the best singer, but I'm an African girl, siko mzungu, but I love singing English, so naeza taka tu Mungu anisaidie my dreams to come true because everyone has a goal and my goal is to study. Na if you will help me, I'll help a lot of people because Mungu akiweza nisaidia, yani niimbe, I would really naeza fungua mahali pangu tu pa watoto, watu mtu akiwa tu na talent anakuja, anajionyesha na ninamsaidia because God has helped me to know that I should help even though I was not helped. But prove me wrong. Please nisaidieni niende shule, nisaidieni niweze kuimba. Yeah.
Okay, asante sana Wairimu. Mungu atakusaidia. Maproducer ni wengi sana wale wanajua mambo na nyimbo. Kuna producer kama Pius, naweza kushikanisha na yeye. Labda kuna kitu anaweza kukusaidia. Na wale wako hapo, watazamaji wa Wanaivasha TV, mtu akiwa na usaidizi, Wairimu wako hapo anataka kurekodi nyimbo. Umesikia sauti yako nayo, anataka pia kusoma na anaona ataenda mbali sana. Na unajua ukisaidia mtu, lazima na wewe utabarikiwa. Kama uko na usaidizi wowote, ni vizuri na wewe usaidie mwingine, na yeye asaidie mwingine, na yeye asaidie mwingine. Tunaenda tukisaidiana na unakuta sasa watu wote watakuwa sawa, kwa sababu baraka za Mungu nazo zitakuwa mingi. Kwa hivyo asante sana Wairimu. Mtu akitaka kukufikia, labda kuna mtu labda anataka kukufikia, unaweza peana aidha namba ya mom ama ya dad.
Ukitaka kunifikia, lakini before niseme hizo mambo zote, ukinisaidia, unajua siwezi kukujua, umenisaidia, hauwezi kujisema, so Ukinisaidia Mungu akubariki. May God bless you with lots of lots of, na akuzidishie miaka yako, ili one day tukiweza patana, you be the one to tell me that you are a star. Si mimi mwenyewe nijione, pia hadi wewe uniambie. So mi naweza taka kuambia, help me to keep on moving, because if you can't, I just sitakuwa na choice because you are my only hope. So I just quit, and kenye tu naweza taka tu kufocus on is what is there. Kenye iko hapo, whatever will come to me, itabidi nikubali because I have no choice. So guys, help me, help me so much, na Mungu atawabariki na awaepushe na shetani na majaribu zote, awaepushe na ugonjwa, msikaipitia yale nimepitia, watoto wenyu wasikapitie. Na yani God will have to be there for you because he has been there for me. And yeah, I truly love God because he loves me so much. So ukitaka kunifikia utapiga 0740 872 301. Narudia 0740 872 301. Hiyo ni ya mom. Ya dad 0713 233 615. 0713 233 615. Ako na line nyingine 0704 559 353 559 mwisho. 0704 poleni 353 559. Na Mungu awabariki sana na munisaidie, Mungu awawezeshe munisaidie na pia aniwezeshe niko hapo kukubali usaidizi wenyu. Amen.
Wow, asante sana. Kwa hivyo huyo ni Wairimu tumekuwa na yeye, na ukimsaidia Mungu atakubariki na wewe utasaidiwa wakati utakuwa na hitaji. Kwa hivyo asante sana Wairimu, tutakuja hapa tena ili tuwaambie vile kunaenda. Na Mungu atatusaidia. Najua Mungu anafanya mambo makubwa, anaweza pitia mtu mmoja ama wawili ama watatu na wakaweza kukusaidia. Kwa hivyo asanteni sana watazamaji wa Wanaivasha TV, mbarikiwe sana.